Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Na mtazamaji, mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara umemalizika muda mfupi uliopita hapa kwenye uwanja wa Ally Hassan Mwinyi mjini Tabora, ambapo timu ya Kitayosce FC ya Tabora waliwaalika Mbao FC kutoka kule jijini Mwanza. Na matokeo ni kwamba timu ya Kitayosce FC imepata ushindi wake wa kwanza katika mashindano ya ligi daraja la kwanza baada ya kuifunga Mbao bao 1-0, bao la Omar Isa dakika ya 8 ya mchezo huo. Baada ya mchezo nazungumza na makocha wa timu zote mbili.
Kiujumla mchezo umekuwa mzuri, lakini sisi tumeathirika na jambo moja la timu yetu kidogo na shida ya uchumi. Kwa hiyo tumelazimika kutoka Mwanza leo saa 3 asubuhi, tumefika hapa saa 8:30. Hata hivyo tunashukuru kwa matokeo yaliyotokea ya kufunga goli moja. Wachezaji wangu wamejituma kadri ya uwezo wao, lakini wenzetu wamepata goli zuri halali. Tumefanya uzembe, wamepata nafasi, wametufunga goli zuri halali, goli ambalo hatuwezi kulalamikia. Lakini kiujumla mchezo ulikuwa mzuri. Kiukweli lazima tukiri timu yetu ina shida kama unavyoona, kwa sababu kikawaida kabisa huwezi kutoka Mwanza saa 3 asubuhi uje kucheza Tabora saa 10. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa kabisa ambalo tukirudi Mwanza nadhani viongozi wanapaswa wakae chini wajitathmini, waone kitu gani cha msingi cha kufanya ili kuinusuru timu, kwa sababu Mbao ni timu kubwa. Kama unavyoona tuna wachezaji ambao wamechanganyikana, damu changa na experience ambao wametoka ligi kuu. Hatuwezi kuja kila siku tukawa tunafungwa kwa matatizo ambayo tunasababishiwa. Kama unavyoona timu imefika leo na imecheza hivi, imefungwa goli moja hapa, ni jambo kubwa kabisa.
Mchezo wetu umekwisha hivi punde, tumepata ushindi wa goli moja, lakini pamoja na ushindi huo bado tuna mapungufu mengi ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi ili kuhakikisha tunapata ushindi ambao utakuwa hauna mashaka mashaka, kwa sababu goli moja wakati wote inaweza likarejeshwa. Maana tumetengeneza nafasi, lakini wachezaji wangu wamekuwa wazito wazito, kama wanastuka stuka hivi, hawakuwa makini katika nafasi hizo. Nafasi karibu 5 tumetengeneza, lakini tumeshindwa kuzifanyia kazi ambazo zingetufanyia game ingekuwa nyepesi, hasa dakika za mwanzoni pale kabisa.
Na kwa matokeo hayo sasa Kitayosce wanafikisha alama 3 kwenye msimamo wa kundi B, ikiwa nafasi ya 6 kwenye ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Na mchezo ujao watalazimika kusafiri mpaka mkoani Singida kucheza na Singida United, mchezo ambao utachezwa tarehe 24 mwezi huu. Kutoka hapa uwanja wa Mwinyi, mimi ni Emil Kasapa wa CG Online TV, lakini nilikuwa na mpiga picha wangu Rashidi Rukungu.